Way of life, to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desire, to be made new in the attitude of your minds, and to put on the new self, created to be in like God, in true righteousness and holiness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The first bit,
Kwa sehemu ya kwanza
we are finding that we live like Gentiles,
tunaambiwa ya kwamba tunaishi kama wadogo,
where our minds are corrupted.
ya kwamba akili zetu zimekuwa na ufisadi,
Like everything we are doing, we are doing because we are not reasoning. We are not reasoning.
na hata vitu ambazo tunafanya ni kama hata hatufikirii.
We are living a life that is already corrupted.
Tunaishi maisha ambayo ni ya kifisadi.
Bwana Yesu asifiwe. We cannot acknowledge whatever thing we are doing,
Amen. Hatuwezi tukajua kile ambacho tunafanya,
but we see everything as normal.
na tunaona kila kitu ni kama ni ya kawaida.
We see the life we are living as just normal.
Unaona maisha ambayo unaishi ni kama ni ya kawaida, na baadaye tunakuja kugundua
Then later we come to say that God knows my heart.
ya kwamba Mungu anajua roho yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That whatever thing I'm doing,
Na kile kitu ambacho tunakifanya,
but God knows my heart.
ya kwamba Mungu anajua roho yangu na Mungu ananijua kwa undani.
God knows me deep within. You know, when you are living the life of sensuality,
Na ukiishi katika hayo maisha,
even our hearts become that sensual.
na hata roho yetu yanakuwa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We cannot say that you are living a life of wickedness,
Tunaweza sema ya kwamba tunaishi maisha ya kifakara,
and then we pretend that our hearts are clean.
na kwamba tunasema ya kwamba roho yetu ziko safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just as it is without,
Ya kwamba kama tuko kukosa,
just as we are out of our body,
ya kwamba kama tuko nje ya mwili zetu,
so that's how it is inside.
na ndivyo tuko katika ndani ya mwili yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Remember when Jesus was going to eat with a sinner,
Kumbuka wakati Yesu alikuwa anakula na wafanyidhambi,
and they noticed that he did not wash his hands when he was eating.
na akajua ya kwamba hakuweza kuosha mkono akiwa pale,
And they were questioning, why has he not washed his hands?
na wakamuuliza ni sababu gani hakuweza kuosha mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christ said that inside was clean,
Na Yesu akasema ya kwamba ndani ilikuwa ni safi na hiyo ni ya nje.
so is outside. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We tend to clean our outward nature,
Na tunajifanya kuosha ya nje,
but our inside character is spoiled.
na tabia zetu za ndani ni yale ambayo yameharibika,
Just continuing to grieving the Spirit.
na kuweka kikwazo katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But you are being called today
Na tunaitwa siku ya leo
that we should not quench the Spirit.
ya kwamba hatupaswi kuuliza Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We should not quench the Spirit.
Hatupaswi kuuliza Roho Mtakatifu,
Then we have some consequences of grieving the Spirit.
na tuko na yale mabaya ya kukwiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The first thing we're getting is his voice gets quiet. Praise God.
Amen. Amen.
The voice of the Spirit gets quiet.
Ya kwamba sauti ya Roho Mtakatifu inanyamaza,
You can no longer have a fellowship with him.
ya kwamba huwezi ukashirikiana na yeye, na utaishi kukuwa ni kama mtu wa kawaida.
You are just living normally. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can no longer have a communion with him.
Huwezi ukafanya maombi na yeye.
Praise God.
Amen.
Someone read for me John chapter 16 and verses 13.
Ya kwamba mtu akaweza kusoma Yohana 16:17.
It says,
At this, some of his disciples said to one another, "What does he mean by saying, 'In a little while you will see me no more'?"
John 16:13.
16:13.
Yeah.
But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come.
Praise God.
Amen.
That when the Spirit of truth comes,
Ya kwamba Roho Mtakatifu ya ukweli ikikuja
he will guide you in all the truth.
na itakuelekeza katika ukweli yote,
For he will not speak on his own,
na ya kwamba haitaongea kipekee,
but whatever he hears, he will speak.
na yale ambayo itaweza kusikia itaweza kuzungumza,
And he will declare to you the things that are to come.
na itaweza kukwambia zile ambazo zinapaswa kukuja.
That's only when we allow the Spirit to take over.
Na hiyo ni kama tumewacha Roho Mtakatifu ikuwe nasi,
But when we continue to quench the Spirit,
na tukiweka ukwazo kwa Roho Mtakatifu,
then he will not have fellowship with us.
na haitakuwa nasi katika kusifu, na itakuwa imenyamaza,
He will stay quiet. You will not have a communion with him.
na haitajileta kwetu tukiomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The second thing you are getting is power leaves. When
Ya pili ya kwamba nguvu iko,
you grieve the Spirit, power leaves.
tukiweka kikwazo inaishi ndani yetu.
Acts 1 verses 8. Acts 1 and verses 8.
It says, "But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth."
It says, Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That you will receive power
Ya kwamba utapata nguvu
when the Spirit comes upon you.
Roho Mtakatifu inapokukujia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But when you grieve the Spirit,
Unapoweka kikwazo kwa Roho Mtakatifu,
that power will not be there.
na hiyo nguvu haitaweza kukua pale, itatoka
It will leave. Bwana Yesu asifiwe. You'll just be a normal human being.
na utakuwa ni kama mtu wa kawaida,
Paul calls that in 1 Corinthians chapter 2, he calls that a natural person.
itakuwa ni mtu wa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul calls that a natural person.
Paulo anasema ya kwamba ni mtu wa kawaida.
And Paul clearly warns us from being natural people.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, Paul warns us from being natural people.
Na Paulo anatuoji tusikuwe watu wa kawaida.
We should be people of the Spirit.
Tunapaswa kukuwa watu wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The third thing we are getting is sensitivity dies. Praise God.
Amen.
Sensitivity dies. Hebrews 13:5. 3, not 13, 3. Hebrews 3:15. Nitaisoma. Hebrews 3:15 nasema, and as it is said, today if you hear his voice, do not harden your heart as in the rebellion. Bwana Yesu asifiwe. That when you hear his voice,
Wakati tumesikia sauti yake,
do not harden your heart.
usiweke roho yako ikuwe ngumu.
Let your heart receive him.
Wacha roho yako ikaweze kumpokea.
Let you have communion with him.
Wacha ukaweze kufanya maombi na yeye,
Allow the Spirit to take over.
na ukawache Roho Mtakatifu ichukue ushukani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Allow him to take over in you.
Wacha Roho Mtakatifu ikachukue ushukani.
Allow him to have everything that he wants from you.
Wacha ikaweze kuchukua kile ambacho inatoka kutoka kwako.
Remember what Matthew says in Matthew 6:33?
Kumbuka kile ambacho Mathayo anasema katika Mathayo 6.
6:33 inasema that seek ye first the kingdom of God. If I'm not wrong, but it is. Yeah. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you. Praise God.
Amen.
That we have to seek first the kingdom of God.
Tunapaswa kujua ufalme wa Bwana.
We have to seek the kingdom.
Tunapaswa kuvisa ufalme wa Bwana, na sio ufalme tu, na pia hata ukweli wake,
And not only the kingdom, but also his righteousness. And everything will be added unto us.
na hata kila kitu itaongezewa kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us make God first.
Wacha tukaweze kuweka Mungu mbele.
Napenda wimbo ya Minister Book inaimba that all that matters. Praise God. That song inanipendezanga sana because he says that he'll make room for two, just him and he and Jesus only. Praise God.
Amen.
And when we have that desire,
Tukiwa na hiyo Hiyo desire
of making room for God,
kuweka katika roho yetu katika kwa Mungu,
He comes and ministers within us.
na anakuja anaingia ndani mwetu.
Sometimes we might be maybe we might have that ability of maybe that thing of waking up in the morning to praise and worship.
Tunaweza kuwa na ile uchovu wa kuamuka kumshukuru Bwana asubuhi.
We might have that desire.
Tunapaswa kukuwa na hiyo kuhitaji.
Like sometimes we have the desire within us.
Pengine unahitaji kukuwa nayo.
We have it within us. Tuko nayo ndani yetu. Praise God.
Amen.
We have that sometimes you find yourself waking up, ikifika kitu saa 9 saa 10 hapo you are awake.
Unapata ya kwamba unaamuka kitu saa 9 umekuwa macho.
Sometimes you say that that's when my sleep inaishanga.
Na unapata ya kwamba ndio wakati ambacho usingizi inaisha.
Praise God.
Amen.
But that's not the case. It is the Spirit that works within you
Ni Roho Mtakatifu ndiyo ambayo inafanya ndani mwako,
and wants you to be awake at that very moment.
na inahitaji ukue uko macho katika huo wakati.
So sometimes the Spirit wakes us up.
Na wakati fulani Roho Mtakatifu inatuamsha
We wake, but we find ourselves so tired.
na tunaamuka, tunajikuta ya kwamba tuko wachovu.
Bwana Yesu asifiwe. We find ourselves so tired.
Amen. Unajikuta ya kwamba uko mnyonge.
Then you say, let me put myself for some 30 minutes, then I wake up and pray.
Unasema ya kwamba wacha nikaweke kichwa ili nikaweze kuomba.
When you put yourself to take a nap for 30 minutes like this, you find it is already 7.
Amen. Unapata ya kwamba ni saa 1.
You get out of your bed, hurry and go where you're going, maybe for work,
Unajikuta umetoka katika kitanda, umetoka unaenda hata kazi,
without having the fellowship with the Spirit.
na inapata kama haujapata kufanya maombi na Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But you are being called to have that fellowship with the Spirit.
Unaitwa ya kwamba uweze kukua na ushirikiano na Mwenyezi Mungu.
The Spirit is not looking for perfect people,
Na Roho Mtakatifu hahitaji yule ambaye hako na zote,
but He wants them who are willing to be yielded.
na inahitaji yule ambaye hako na hitaji ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He needs those who are ready to be yielded.
Inataka yule ambaye hako anataka maombi na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When I'm finishing, I'll read that is Psalms 51.
Anapomalizia atasoma kitabu cha Zaburi 51.
51 and verses 11.
Zaburi 51:11.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is just David writes. That is after David had done everything that he ought to do.
Ya kwamba wakati Daudi alifanya yote ambazo halitajika kufanya,
And he realized that he has grieved the Spirit.
na akajua ya kwamba akaweka kikwazo kwa Roho Mtakatifu,
He was in pain within him.
na alikuwa na uchungu na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He was with pain within him.
Alikuwa na uchungu ndani mwake,
And he never knew how to catalyze and make everything right.
na hakujua jinsi ya kuweka vitu zikuwe sawa sawa.
If you come to verses 10,
Na ukikuja katika 10,
verses 10 of Psalms 51 says that, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Verse 11 inasema, cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from within me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That akaomba Mungu kwamba amuumbie moyo safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And again, he didn't want that God's presence to depart from him.
Hakutaka ukwepo wa Mungu imtokee,
Because David feared that
ya kwamba alikuwa ameogopa
when the Spirit of God departs him,
ya kwamba Roho Mtakatifu inapomwacha,
that is after he has grieved the Spirit,
na wakati alipokuwa ameweka kikwazo kwa Bwana, ya kwamba hakuwaka kuwa na ushirikiano na yeye, hakuwataka kuwa na ushirikiano na Roho Mtakatifu,
he won't have fellowship with him. He won't have fellowship with the Spirit. His life will just be normal.
na maisha yake ilikuwa ni maisha ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. And that's why he was urging God
Amen. Na ya kwamba alikuwa anamwongelesha Mwenyezi Mungu
that the presence of God should not depart him.
ya kwamba ukuwepo wa Bwana ifai kumwacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And let God not take his spirit from within him.
Ya kwamba Mungu asichukue Roho Mtakatifu kutoka kwake.
I believe we've read the stories of the judges and the kings of Israel.
Ya kwamba tumesoma katika hadithi za wafalme wa Israeli.
For example, tuseme this judge Samson.
Amen.
When Samson Was shaved,
Wakati Samsoni aliponyolewa,
remember that Samson was a Nazarene.
na alikuwa mtu kutoka pale Nazareni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And God told his parents that he should not shave his hair.
Na Mungu akisema ya kwamba hapaswi kunyolewa.
Neither should he take a strong drink.
Amen.
But he was lured. Praise God.
Amen.
Alikuja kadanganywa na Delilah. Bwana Yesu asifiwe. And after he was lured,
Amen. Wakati ambacho walimfanyia hicho kitendo,
now we find that he was shaved.
ya kwamba alipata ya kwamba akanyolewa.
The very moment he was shaved,
Na hiyo wakati ambapo alipata kunyolewa,
we are reading that the Spirit of God departed from him.
tunapata ya kwamba Roho Mtakatifu ya Bwana ikamtoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Spirit left him.
Na roho ikamwacha.
And Samson remained just a normal person.
Na Samsoni akakuwa ni kama mtu wa kawaida.
And that's why he was captured.
Ndiposa akapata kushikwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When the Spirit of God lives within us,
Wakati Roho Mtakatifu iko ndani mwetu,
we find ourselves stronger and stronger.
tunajikuta ya kwamba tuko na nguvu.
That in as much as we might be bound,
Na hata kama tunaweza tukaacha,
the Spirit of God from within
na Roho Mtakatifu kutoka ndani mwetu,
can make us be unbound.
na inaweza ikafanya tusitokwe na Roho Mtakatifu.
Read the story of the three Hebrew brothers, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yet, yes, they were bound.
Wakati roho iliwatoka.
Yes, they were walifungwa na makamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They were bound.
Walipofungwa na kamba,
And they were thrown into the fiery furnace
wakawa wametupwa kule ndani ya moto
that was heated 7 times hotter.
ambayo ilikuwa mara 7 ikiwa na moto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That if you read Daniel chapter 3 from verses 16.
Amen.
Inasema they were thrown into the fire.
Walipotupwa ndani ya moto,
But they say that they will never bow down to the golden image.
wakasema ya kwamba hawatainama kumwabudu miungu mingine,
For they knew the God that they were serving.
sababu walijua Mungu ambayo walikuwa wakimtumainikia.
He was a God that when you serve him with a pure heart,
Ni Mungu ambaye ukimwabudu na roho safi,
that he was able to release them from the burning fiery furnace.
na ingewatoa kaliko pale kwa moto ambayo walikuwepo,
Yes, they were bound and taken into the fire,
na walifungwa wakaingizwa pale kwa moto,
but the Spirit of God was within them.
na Roho Mtakatifu ya Mungu ikakuwa ndani mwako,
That not even the fire was able to quench them.
na moto haingeweza ikawachoma.
Why? Because the Spirit of God was with them.
Na sababu ni kwamba Roho Mtakatifu ya Mungu ilikuwa ndani mwao.
They gave the Spirit authority.
Walipatia Roho mamlaka.
They gave the Spirit the authority to rule over them
Walipatia Roho mamlaka kuweka uongozi ndani mwao na kuchukua kila kitu ndani mwao,
and to take control over them. Yes, they saw death with their eyes,
na ya kwamba wakaona kifo kwa macho yao,
but they knew that there was one who was bigger than the death.
na wakajua ya kwamba kuna yule ambayo alikuwa mkuu kushinda kifo, kuna yule ambaye alikuwa ameshinda kifo.
There was one who overcame death. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And they say that we will go into the fiery furnace,
Na wakasema ya kwamba hata kama tunaenda katika moto,
but we are not abandoning our God.
na hatuwezi tukaacha Mungu wetu,
We are not quenching the Spirit of God.
hatuwezi kuweka kikwazo kwa Roho Mtakatifu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But we will go with the Spirit into the fiery furnace
Tutauenda na Roho Mtakatifu katika moto kule,
and make the Spirit take over within us.
na Roho Mtakatifu ikaweke mamlaka juu yetu,
We are told the people that were taking them into the fiery furnace,
ya kwamba wale ambayo waliwachukua pale kwa moto
they were burned from where they were. They didn't even reach inside.
waliweza kuchomeka hata kabla ya kufika pale ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But these three Hebrew brothers
Na hawa mandugu watatu
got inside into where the fire was.
waliweza kuingia pale palipokuwa na moto,
And when Nebuchadnezzar saw from a distance,
na wakati Nebukadneza akawaona kwa umbali, akaona mtu wa nne.
he saw the fourth man. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May the fourth man appear to us this morning.
Na mtu wa nne aweze kukuja kwetu asubuhi ya leo.
Praise God.
Amen.
So, They never abandoned the Spirit.
Hawakuweza kuacha Roho Mtakatifu.
They never grieved the Spirit.
Hawakuweza kuweka mkwazo kwa Roho Mtakatifu.
But they went with him to the latter.
Na wakaweza kuenda na yeye mpaka pale.
Because they knew the strength of the Spirit.
Sababu walijua nguvu za Roho Mtakatifu.
And they knew the consequences of quenching the Spirit.
Na walijua kikwazo cha kuacha Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May the Spirit come and guide us this morning.
Na ukuache Roho Mtakatifu ikuje kwetu asubuhi ya leo.
May we not quench the Spirit in any moment.
Tusiwache kufanya kikwazo kwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And as we are praying, let's tell God that He may let His Spirit take over us.
Tunapoomba tumwambie Mungu awache Roho Mtakatifu ndani yetu isituache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And we will be victorious in everything.
Na itakuwa ni wema kwa kila jambo.
Praise God.
Amen.
Praise God, church.
Amen.
Yeah, mbarikiwe and be blessed abundantly.
Amen.